Tarehe 30 ya mwezi wa 12, nazungumzia siku ya Jumatano, Konde Boy Harmonize ameamua wafurahishe mashabiki zake kwamba basi kuelekea kumaliza mwaka msiumalize kimya kimya, akaona awachie ladha awafurahishe mashabiki kwamba basi hata mwaka ukisha wawe na kitu cha kuzungumzia ama wawe na ladha tamu ya kuisikia na vitu vingine kama hivyo. Tumeona hii ni shauku ya mastaa wengi sana kuachia kitu kabla ya mwaka kuisha. Sasa tumeona watu wengi sana wamefanya, tumemwona Mimi Mars, tumemwona Alikiba kaachia, tukamwona Lava Lava pamoja na Diamond, lakini sasa hivi kibao ambacho kina hiti ama kimemake headline kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na huu wimbo pia wa Harmonize ambao umewachia tarehe 30 ya mwezi wa 12. Ni audio kali sana ambayo sasa hivi iko YouTube. Hata ukienda kwenye YouTube channel ya Harmonize utaikuta inayoenda kwa jina la Wapo. Huu wimbo bana, mapokezi yake yamekuwa bab kubwa na ndani ya masaa machache tu tayari imeshafikisha 200,000 na kitu na comment kama zote. Ukiangalia ni wimbo ambao hata kuweka promo, yani hakuweka promo sana, hakukuwa na attention kubwa ya watu kwamba wanakaa tayari kupokea ngoma. Hapana, ni ngoma ambayo imekuja tu kwa surprise, lakini mapokezi yamekuwa ni makubwa kuliko vile ambavyo watu wanatarajia. Huenda labda ni kwa sababu ya mashairi ama mistari ya wimbo huu, kila mmoja baada ya kusikiliza ametafsiri kivyake, na wengi zaidi kuona kwamba Harmonize amejibu ama ameona ni kama vita ambayo inaendelea baina ya pande hizi mbili. Tumeona siku hizi kila wimbo ukitolewa watu wanatafsiri kwa aina ya mafumbo. Kama wimbo akiutoa Harmonize basi ni fumbo kwenda kwa WCB, especially bosi wake Diamond Platnumz. Na kama wimbo umetoka kwa WCB basi watu wanaona kwamba ni kijembe kwenda kwa Harmonize. Imekuwa ni hivyo mpaka watu sasa hivi wanachukia mziki, wanaona kabisa kwamba huu si mziki bali ni vita ama michambo ama ni majibizano. Hakuna ladha kabisa ya mziki. Mziki wa Harmonize pamoja na mziki wa kutoka WCB kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo kila mmoja baada ya kusikiliza ametafsiri kivyake. Nitakusomea baadhi ya mistari, lakini kama unavyofahamu kuna wimbo ambao siku za hivi karibuni ameuachia Lava Lava akimshirikisha Diamond Platnumz, ule wimbo wa Bado Sana. Na mule ndani kuna maneno ambayo watu pia waliutafsiri kwamba ameimbiwa Harmonize pale alivyosema Jomba Chumali na mambo mengine kama hayo mengi tu. Sasa baada ya Harmonize pia kuachia huu wimbo wa Wapo ambao ukiusikiliza unaona kabisa una relate na maisha ambayo tunayaishi huku mtaani ya watu. Ukijituma sana unaonekana kwamba wewe ndo unajishaua, ukifanya hivyo unaonekana wewe, yani tuseme kuna pigwa vijembe sana huko mitaani. Kwa ni vitu ambavyo ni kama wimbo tu ambao umetoa ni kama ushuhuda, lakini pia kuna vitu ambavyo vina relate katika maisha ya kawaida, especially kwa vijana ambao bado wako katika kutafuta riziki, ambao bado wapo katika kupambania maisha yao, ambao bado wapo katika kupambania ndoto zao, kwamba Harmonize anajaribu kutuambia kwamba just stay humble, stay positive, yani usijali maneno ya watu vile wanachosema, wewe endelea kupambana, endelea kuhangaika, hakikisha mpaka mwisho wa siku unaona kabisa hatima yako, unaona kabisa malengo yako yamefikia pazuri bila kusikiliza maneno ya watu. Lakini kila mmoja amekuwa ametafsiri kwa upande wake kutokana na mashairi ama mistari ya wimbo husika yenyewe jinsi inavyozungumza. Nitakusomea, lakini pia kama utapata muda utaenda kwenye YouTube channel ya Harmonize utapata kusikiliza wimbo vizuri sana, alafu baadaye utakuja kurejea katika nyimbo za yake Lava Lava ambayo ameimba na Diamond Platnumz ili ujue kwamba je, ni kweli kuna vitu ambavyo vimeshabiana ama ni majibu ambayo amepeana au ni maneno tu ya watu ambao wamepata kuyazungumza. Wimbo una maneno yafuatayo. Kwenye ukienda kule Google kuna lyrics, kila wimbo lazima uwe na maneno yake. Kwa hiyo nitakusomea baadhi ya maneno. Kuna haya maneno ameanza hapa akasema, hivi kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi, vijineno neno vinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi. Mama alisema mkuki kwa nguruwe, kuishi na watu kazi, acha tukane hata niue, nishasamehe, mzazi ni mzazi. Kwa hiki kipengele cha kwanza unaweza kuona kwamba anasema kwamba kwa nini nijitutumue na dunia sio makazi, kwamba yani anafanya kazi alafu mwisho wa siku yani niseme duniani ni tunapita tu, yani kwamba kwa nini ajisumbue wakati anajua kabisa kwamba duniani sio makazi, kwamba tunafanya tu hapa lakini mwisho wa siku wote tutarejea kule kwa Maulana. Kwa hiyo vijimaneno Vijineno neno visinisumbue hadi nishindwe kufanya kazi, kwamba haya ni maneno ni bure tu, nitayapuuzia na nitaendelea kufanya kazi zangu. Sababu anasema mama alisema mkuki kwa nguruwe, kuishi na watu kazi, acha atukane hata niue, nishasamehe, mzazi ni mzazi. Yani kwamba anazungumzia kwamba hapa anaposema mzazi ni mzazi, kwamba mzazi wake yeye katika mziki ni Diamond Platnumz. Bila Diamond Platnumz Harmonize asingekuwa Harmonize huyu ambaye tunamfahamu sasa hivi. Yani kutoka kwenye Rajabu kuja kwenye Harmonize, kwamba namuita baba kwa sababu yeye ndio aliyemtoa chini kwenda juu, alianzia kule kwenye lebo ya WCB mpaka sasa hivi kuja kwenye Konde Gang, kuja kwenye Konde nanilia Konde, kuja kwenye Konde Music. Kwa unaona kabisa kwamba anasema acha atukane ataniue, nishasamee, mzazi ni mzazi. Watu wakarelate kwamba mzazi anayeambiwa hapa mzazi ni mzazi, hata atukane atafanye nini, ameshasamee yeye. Harmonize kama Harmonize anasamee kwa sababu end of the day mzazi atabaki kuwa ni mzazi. Unaona? Akaendelea kwa kusema kwamba mwenzenu na ficha ficha mengi ninayoyaona, kifupi nafunika kombe nikiamini kesho nayo siku. Mapicha picha sidhani kama nitapona, wanangu wa mtaani mniombee, hii vita ni mchana na usiku. Anasema najaribu kuyaficha mengi sana, ila yako mengi sana ambayo anayaona. Kiufupi anafanya tu kama kufunika kombe akiamini kwamba kesho nayo ni siku, lakini mapicha picha ni mengi sana na hadhani kama atapona kwa sababu vitu vinamzidi, yani kama maji yameshamfikia shingoni. Kwa anaomba msaada kwa mashabiki zake kwamba wamuombee kwa sababu vita ni kubwa sana na ipo mchana na usiku. Kila kukicha kuna vitu ama kuna mambo ambayo yanaibuka juu yake ambayo yanamkatisha tamaa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mtu mpaka kuomba maombi kwa mashabiki, jua kwamba hata yeye pia anakerekwa na anaona kabisa peke yake hawezi. Kwa anaomba mashabiki ambao wana moyo mzuri na yeye, ambao wanamwazia mema kila kukicha, basi waweze kumwombea kwa sababu yupo kwenye vita kubwa sana. Akaendelea kwa kusema hii chorus yake kwamba kuna watu na viatu wanatamani milele wawe wao, ukijituma watasema wanashindana nao. Yani ni kama watu kumbe ndani wana roho za chatu, hawatoshekwi na vikubwa vyao, wanatamani hata kidogo chako kiwe chao. Kwa hiyo chorus yenyewe unaona kabisa imejitosheleza, unaweza kuona kabisa kwamba kuna maneno ambayo yamebezi kwa pande fulani kwamba wanatamani, yani kuna watu na viatu, kuna watu ambao wasiopenda maendeleo, ukijituma kidogo tu anaona kabisa kwamba unashindana nao, na vitu vingine kama hivyo, kama vile kwamba ile mjomba Chumali na vitu vingine, kwamba kipindi kile alivyoimba Lavalava na nanilia kwamba mjomba Chumali kachinja ng'ombe ili amzidi kete. Kwa unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo nahisi kama wanashindana na yeye na hivyo, yani hawatoshekwi na vikubwa vyao, wanatamani hata kile kidogo chako kiwe chao. Akaendelea kwa kusema Mola nipe ujasiri kwenye kufanya maamuzi, nizidi kukomaa akili isinipoteze milusi. Isinipoteze miluzi, yani kwamba akaendelea kwa kusema uniamshe alfajili kama jana na juzi, kupata kukosa ni siri, nawe ndo Mungu Baba mwamuzi. Kwamba anamuomba Mola wake azidi kumpa ujasiri kwenye kufanya maamuzi, kwamba azidi kumkomaza akili, kwa sababu unajua akili isipokomaa na maneno ya watu akizidi kupiga kelele kwako, yani tuseme, yani usipokuwa na akili vizuri, basi unaweza ukalose hata ile attention, ukalose hope, yani hata ile tumaini litapotea kabisa. Yani kwa hiyo anamuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumpa ujasiri kwenye kufanya maamuzi, azidi akili yake izidi kuwa strong, ile miluzi luzi ile, yani yale zile kelele za chura yani zisimpotezee, na vile vile azidi kumwamsha alfajiri kama jana na juzi, yani azidi kuwa na nguvu ya kuendelea kufanya kazi zake kama siku zote. Kupata na kukosa sio siri, na Mwenyezi Mungu pekee ndo mwenye maamuzi. Akaendelea kwa kusema hai chorus yake hapa, na kuna ni ngumu kuwaona ila wapo, wapo wasiotaka ufanikiwe, wapo binadamu hawana jema, wapo kila unachofanya watasema, hao pia wapo, yani wapo na vitu vingine kama hivyo. Kuna verse nyingine wanasema watakuita mwanga kibonge, tena kwa dharau wakucheke, wanachotaka we uongee, waseme shukrani ya punda mateke, kama vipi emwake tumgonge, ndio anayempiga chura teke, usipoonewa donge basi ndo ujue hauna mateke, kwamba watakuita mwanga kibonge. E bana, kuna verse ambayo Lavalava ameimba pamoja na Harmonize, I mean na Diamond kwenye ile wimbo wa Bado Sana, Kwamba ile kwenye Mjomba Chumali kachinja damu ile amzidi kete, cha ajabu kazidi ubonge na vitu vingine kama hivyo, unaona. Kwa hiyo hapo anasema watamuita mwanga, kwamba ile damu ambayo ilimwagika, unajua popote inapomwagika damu basi jua kuna kafara ama kuna kitu ambacho, kuna agano ambalo linafanywa hapo. Kwa hiyo ndo hapa amezungumzia kwa habari ya kwamba walimuita mwanga na chibonge, kazidi ubonge, ila kwenye mziki kumzidi bado sana, unaona. Kwa hiyo hapa ni kama ndo hivyo kwamba atakuita mwanga chibonge tena kwa dharau, wakucheke, wanachotaka wewe uongee, waseme shukrani ya punda ni mateke. Akazungumzia kwa habari ya madem na vitu vingine kama hivyo. Akaendelea kwa kusema sikia konde, we pambana mjini shule, ukitaka kidogo leta na wanaotule, achana na wao wanaosemaga umezoea vya bure, maana siku zote nyani halioni. Kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka na wa kiume analia alia bila msaada wowote. Kwenye hii verse pia hapa amezungumza kwa habari ya kwamba kama baba na mama ndio nguzo ya dunia, wapende wote, sio wa kike anacheka na wa kiume analia bila msaada wowote. Nikaona kwenye hiki kipande watu wamerelate na ile picha ya baba mzazi wa Diamond akiwa pale anagombania lile gari daladala, alafu akiwa amebeba mzigo na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo hapa amemaanisha kwamba kama baba na mama ni nguzo ya dunia, kwa nini umpende mmoja? Kwamba kwa nini yeye kama Diamond ama kwa upande huu mwingine anadili na upande wa kike, yani anadili kwamba mama yake ndo acheke, mama yake ndo awe na maisha mazuri, wakati baba yupo na wote ni nguzo ya dunia, bila wao wote, bila mama na baba wewe usingekuwepo. Kwa nini basi unampenda mmoja? Kwa nini wa kike anacheka, wa kiume analia bila msaada wowote? Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine kwenye hiki kipande tafsiri ya wengi wanasema kwamba hili ni donge ama ni dongo kwenda kwa mzazi wake Harmonize, kama baba wa Harmonize, yani kama kwenda kwa baba yake. Yani tuseme anapozungumza baba wa Harmonize, bosi wa Harmonize ni Diamond Platnumz, kwamba yani wapende wote, sio wa kike anacheka, kwamba anaambiwa sasa Diamond kwamba awapende wote. Kama anampenda mama, mama anacheka, basi arudishe tena lile tabasamu kwenda kwa baba, sio mama anacheka alafu wa kiume ambaye ni baba analia bila msaada wowote. Akaendelea kwa kusema, akairudia tena ile chorus, lakini hapa akaendelea kwa kusema ile ile chorus kwamba Mola nipe ujasiri na vitu vingine kama hivyo, ila wimbo ndio umeishia hapo. Ni ngumu kuwaona, ila wapo, wapo wasiotaka ufanikiwe, binadamu hawana jema, wapo, kila unachofanya watasema wapo. Lakini hii ni special message kwa wale vijana ambao wanaopambania ndoto zao, kwamba no matter what people to say, yani haijalishi binadamu anasema nini, wewe stay humble, stay positive. Sasa kuna comment moja ambayo nimeiona kupitia hizi posti kuhusiana na huu wimbo wa Harmonize. Kuna mmoja anasema hii ngoma ukisikiliza A to Z ina relate na maisha yetu huku mtaani tunavyofanyiana, lakini kuna watu wenye akili fupi tayari wameshaanza kuchonganisha kwamba inawalenga kule upande wa pili. Kwa maana ya kwamba ni kweli kabisa ukisikiliza huu wimbo kuna vitu ambavyo ni vya kujifunza. Kuna wale watu ambao always huwa ni watu wa kukatisha tamaa wenzao. Ukifanya hiki wanasema kwamba wanashindana na wao, ukifanya hivi ukipata mafanikio wanasema kwamba umeroga, ukifanya hivyo unaambia kwamba hapo imepita juju. Kwa ni maneno ambayo ameyaimba Harmonize ni maneno ambayo kweli kabisa kuna vitu ambavyo tunaviishi navyo huku mtaani, ila tafsiri nyingi sana imesemwa kwamba imelenga ule upande wa pili, na hii yote imeanzia kwa Harmonize pale alipoimba ule huo ni ushamba. Watu wakaanza kusema hii ina maana Harmonize unamuimba bosi wako, hatujakaa sawa. Tumeona pia wakatoa wimbo wa bado sana, watu wakasema hey, jamani, Diamond na yeye na Lavalava wamemjibu Harmonize kwenye ule wimbo wake wa huo ni ushamba. Hatujakaa sawa, Harmonize amekuja kutoa wimbo wa wapo. Sasa hapa tena Harmonize anaambiwa naye pia amemjibu bosi wake. Sijui lipi ni lipi, sijui ni kipi ambacho ni cha kuzungumza, lakini ukipata muda utasikiliza vizuri huo wimbo, nawe pia uta drop comment yako kuniambia, je, unahisi ni kweli kabisa hapa ni mafumbo ama ni Harmonize ameamua tu kuimba kutokana na vitu ambavyo vinaendelea katika maisha ambayo tunaishi hapa duniani. Mtazamo wako ni muhimu na sitapita nayo, lakini kwa habari nyingine nyingi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada. Mary Joseph nikutakia wakati mwema.